Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe na ahimidiwe. I hope wana Fuse wote ni wazima. Leo nataka tuongee mada ambayo nadhani ni muhimu sana kwa sisi Waafrika. Tuijadili, tuisikilize. Demokrasi au demokrasia. Leo nataka tufanye analysis, udadavuzi wa mifumo ya uongozi na kuangalia kila mfumo na sifa zake hasi na chanya, na kuangalia viongozi na sifa zao za uongozi. Maana tumeletewa mifumo ya uongozi na kuaminishwa hii mifumo ndo mifumo bora na sahihi, na kila nikitafakari inanipa wakati mgumu sana. So nataka leo tushare na wanafuse na tuijadili kwa pamoja. Na hii mada naianzisha, ila itakuwa endelevu. Nitakuwa na waalikwa ambao ni wataalamu zaidi wa haya mambo, ambao ni wabobezi zaidi kutupa elimu. Naigawa hii mada kwenye topic tano zifuatazo: mifumo ya uongozi, viongozi, raia na wajibu wa raia. DJ Sma, maoni yangu juu ya aina gani ya uongozi ni sahihi. DJ Sma na maoni yangu juu ya kiongozi. Na kingine mwanafuse, naanza na hii, ila kuna mada tofauti tofauti tutakuwa tunaenda. So napoongelea jambo, ukiona kuna mchango unataka kuchangia, pause video ili uchangie katika mada ambayo tunaiongelea, then unaweza ukaplay tukaendelea mbele. Tuanze na mifumo ya uongozi. Mfumo ulioenea zaidi duniani ni demokrasia au democracy, na historia yake ilianzia Greece, Ugiriki. Ni mfumo ambao taswira yake ni kwamba wananchi wote walio na akili timamu wanashiriki kutengeneza serikali. Kila mtu yuko sawa mbele ya sheria na ana uhuru wa kutoa maoni. Na ana uhuru wa kutoa maoni yake. Ila cha msingi zaidi ni kwamba wengi wape, kura zinapigwa kuamua jambo. Kwa sura ina muonekano wa kuvutia, ila in reality, uhalisia, DJ Sma anasema ni kinyume kabisa ya hiyo. Sasa tuangalie mifumo mbadala. Kuna autocracy, utawala wa kidikteta. Utawala wa kidikteta ni mfumo wa serikali ambapo mtu mmoja, mara nyingi anaitwa dikteta, ana nguvu isiyo na ukomo na ya moja kwa moja. Katika utawala wa kidikteta, kiongozi hufanya maamuzi, kutekeleza sheria na kudhibiti vipengele vyote vya utawala bila ukaguzi au usawa kutoka kwa matawi mengine ya serikali au ya umma. Hapa kuna aina kadhaa za serikali pamoja na maelezo kwa ufupi. So demokrasia ni mfumo ambao nguvu imewekwa mikononi mwa watu ambao wanaweza kushiriki katika kufanya maamuzi kupitia wawakilishi waliochaguliwa au ushiriki wa moja kwa moja. Mfano, United States, United Kingdom, Canada, India. Ufalme au monarchy, aina serikali ambapo kiongozi mmoja, mara nyingi ni mfalme au malkia, anashikilia nguvu na mamlaka. Kuna ufalme wa moja kwa moja na kuna ufalme wa kikatiba. Absolute monarchy, ufalme wa moja kwa moja ni mfano wa Saudi Arabia, Brunei na nchi zingine. Constitutional monarchy, ufalme wa kikatiba ambao ni United Kingdom, Japan na Sweden. Naomba nielezee kidogo ufalme wa kikatiba. Ni kwamba mfalme anakuwa ni kama ishara au nembo ya ile nchi, ila hahusiki katika kuendesha serikali. Serikali inakuwa inaendeshwa aidha na waziri mkuu ambaye hupigiwa kura, then kunakuwa kuna bunge ambao wanajadili sehemu. Ndo kama ilivyo Uingereza, unakuta let's say Queen Elizabeth au kwa sasa hivi King Charles, Yeye ni sura tu au ni nembo ya Uingereza, lakini anaendesha mambo sasa hivi aliyeko madarakani ni Rishi Sunak ambaye amechaguliwa kikatiba. Then kuna utawala wa kidikteta au dictatorship, serikali ambapo mtu mmoja dikteta anashikilia nguvu zote za udhibiti kamili, mara nyingi kwa kudhibiti upinzani na upinzani, mfano North Korea. Aina mfumo mwingine ni oligarchia au oligarchy, mfumo ambapo kundi dogo la watu, kawaida kwa msingi ya utajiri au hadhi ya kijamii, linashikilia nguvu ya kisiasa na ushawishi, mfano ancient Spartan historical examples au oligarch elements baadhi ambazo zipo Russia and China. Theokrasia au theocracy, serikali ambapo viongozi au taasisi za kidini wana mamlaka ya juu ya sera na sheria za nchi, mfano kama Iran, Saudi Arabia, Vatican na nchi zinginezo. Kuna anarchy au anakia, hali ya jamii bila sheria au serikali, mara nyingi inadhihirisha kutokuwepo na mamlaka ya juu au mamlaka kuu. Kuna utawala wa kimabavu au authoritarianism, aina ya serikali ambapo nguvu inajikita mikononi mwa kiongozi mmoja au kundi dogo, mara nyingi na uhuru mdogo wa kisiasa, mfano kama Belarus, China, Syria. Utawala wa jumla, totalitarianism, aina ya serikali ya kimabavu inayozidi ambapo serikali ina udhibiti kamili juu ya vipengele vyote vya maisha vya umma na binafsi, mfano kama Nazi Germany chini ya Hitler au Soviet Union chini ya Stalin. Mfumo mwingine ni jamhuri au republic, nchi ambapo kiongozi wa nchi ni rais aliyechaguliwa au kuteuliwa, sio mfalme. Kuna aina mbalimbali za jamhuri ikiwa ni pamoja na zile za kidemokrasia na za kimabavu. Mfano, Democratic Republic of United States, Germany, India, China na North Korea. Then kuna shirikisho au federal au federalism, mfumo ambapo nguvu inagawanywa katika serikali kuu na serikali za mikoa au za ndani, mfano kama United States, Germany na Australia. Then kuna communism au ucommunist, mfumo unaunga mkono umiliki wa pamoja wa zana za uzalishaji, kutokuwepo kwa tabaka za kijamii. Mara nyingi ni mpangilio wa kati wa serikali, mfano kama ilivyokuwa Soviet Union na Maoist China. Kuna ujamaa, socialism, mfumo wa kiuchumi na wa kisiasa unalenga umiliki na udhibiti wa rasilimali kwa pamoja na kwa kiwango tofauti cha ushiriki wa serikali, mfano kama Nordic countries, nchi za Nordic kama Sweden, Norway na Denmark. Kuna ufashisti au fascism, aina serikali ya kimabavu iliyojaa uzalendo mkali, mara nyingi ni kuzuiwa upinzani na udhibiti, mfano kama Nazi Germany under Hitler na Mussolini Italia. Mfumo wa kibunge, parliamentary system, mfumo ambapo tawi la utendaji linapata ustahili wake na linawajibika kwa tawi la kisheria, bunge, mfano kama United Kingdom, India na Japan. Mfumo wa urais, presidential system, mfumo ambapo rais ndiye kiongozi wa serikali na kiongozi wa nchi na tawi la utendaji lipo tofauti na tawi la kisheria, mfano kama United States, Brazil na Russia. Hizi ni mifano tu ya aina mbalimbali za serikali zilizopo. Kila aina ina sifa zake, faida zake na hasara zake. Na kuna baadhi ya serikali ambazo mara nyingi huchanganya vipengele kutoka kwenye aina mbalimbali au mifumo mbalimbali ya kiuongozi. Nimepitia aina ya mifumo ya uongozi ili kuonesha kuwa kuna mifumo mbadala ya demokrasia. Sasa sisi Afrika, hii mifumo tumeletewa na tumeaminishwa kwamba demokrasia ndo mfumo bora na demokrasia ndo chachu ya maendeleo, na bila demokrasia hakuna usawa wala uhuru wala amani. Hebu tupitie mifumo ya uongozi Afrika kabla ya hii mifumo, kabla ya ukoloni. Kabla ya ukoloni, Afrika ilikuwa na mifumo tofauti ya utawala, kila moja ikiwa na tabia zake za kitamaduni, kijamii na kisiasa.
Mifumo hii ya utawala ilikuwa tofauti kulingana na maeneo, makabila na kipindi cha kihistoria. Hapa kuna mifano ya mifumo ya utawala kabla ya ukoloni Afrika. Jamii bila serikali. Jamii nyingi huko Afrika ziliendeshwa bila mamlaka ya kati, yani central government. Badala yake walitegemea mifumo ya makabila au ukoo, ambapo nguvu iligawanywa kati ya viongozi wa kienyeji na baraza. Maamuzi mara nyingi yalifanya kupitia makubaliano na kuzingatia sheria na mila. Mfano wa watu ambao walikuwa wanafanya hivi ni watu wa Igbo katika eneo la Nigeria. Walitumia utawala usiokuwa wa kati kupitia mabaraza ya kijiji na maamuzi yaliyotegemea ukoo. Ufalme wenye mamlaka kuu. Baadhi ya jamii za Kiafrika zilikuwa na ufalme kuu zenye mamlaka kuu na mfalme au malkia mwenye utawala mkubwa. Mara nyingi falme hizi zilikuwa na muundo wa vyeo vya tabaka za kifalme, maofisa na jeshi la kudumu. Mfano, ufalme wa Ashanti katika eneo la Ghana ya leo ulikuwa na utawala wa kati, yani central government, wenye mfalme aitwaye Asantehene. Mwanafyuzi, ushawahi kumsikia Asantehene? Au unamjua tu Bush, unamjua Hitler, unamjua Macron, Dr. Livingstone, unamjua Asantehene Mwanafyuzi? Huyo alikuwa ni mfalme katika ufalme wa Ashanti ambao sasa hivi ni Ghana, katika nafasi ya juu ambaye alikuwa na mamlaka ya kisiasa na kiroho. Utawala wa kichifu wa kijiji. Utawala wa kichifu ulikuwa ni maarufu katika maeneo mengi ambapo mamlaka ilikabidhiwa kwa kiongozi wa kijiji au mkuu. Utawala huu ulikuwa na tofauti za ukubwa na ugumu, na viongozi mara nyingi walikuwa na jukumu la kudumisha utaratibu na kutatua migogoro. Mfano, ufalme wa Zulu chini ya Shaka. Hii nadhani Waafrika wengi especially ambao walikulia miaka 90 wanakumbuka sana Shaka Zulu. Ni kitu ambacho ulikuwa tukiangalia huyu jamaa na ujasiri wake. Alikuwa ni South Africa, Afrika Kusini, alikuwa ni kiongozi chifu na alikuwa ni mtu ambaye ni mzalendo sana. Mpaka leo nakumbuka alivyokuwa anapigwa bakora akilazimishwa abadili jina lake na akawa anang'ang'ania mimi naitwa Shaka. Kama hujawahi kuangalia na ungependa kuifuatilia, nadhani mpaka leo inapatikana. Ukienda kwenye watu ambao wanaweka movie ukiwaambia nitafutie Shaka Zulu watakuonesha. Hiyo ilikuwa ni Afrika Kusini. Ulikuwa ni mfumo wa utawala wa kichifu wa kijiji ambapo viongozi wa kijiji walikuwa na mamlaka ndani ya maeneo yao. Baraza la wazee. Katika baadhi ya jamii, maamuzi yaliongozwa na baraza la wazee waliostahiwa. Wazee walikuwa na hekima na uzoefu, na jukumu lao lilikuwa muhimu katika kutatua migogoro, kudumisha mila na kufanya maamuzi ya pamoja. Mfano, watu wa Kikuyu nchini Kenya walitegemea mabaraza ya wazee kwa maamuzi na kutatua migogoro yao. Mifumo ya safu za ukoo. Mifumo hii ilijengwa kwa misingi ya vikundi vya ukoo vilivyopangwa kwa safu. Migogoro mara nyingi ilitatuliwa kupitia mazungumzo katika makundi tofauti ya ukoo, na viongozi walijitokeza kwa kuzingatia uhusiano wa ukoo. Mfano, watu wa Nuer huko Sudan Kusini walikuwa ni watu ambao wako katika vikundi vya ukoo kwa ajili ya utawala na kutatua migogoro. Mazoea ya kidemokrasia. Baadhi ya jamii za Kiafrika zilifuata demokrasia ya moja kwa moja, ambapo wanajamii walishiriki katika maamuzi kupitia mikusanyiko na mazungumzo. Mfano, watu wa Luba katika eneo la kati la Afrika walikuwa na mfumo wa kidemokrasia ambapo wawakilishi kutoka katika vikundi tofauti vya ukoo walishiriki katika maamuzi. Mfumo wa umoja na muungano. Katika maeneo fulani, jamii jirani ziliunda muungano au umoja kwa ajili ya ulinzi na kugawana rasilimali. Umoja huu mara nyingi ulikuwa na baraza lililojumuisha wawakilishi kutoka kila jamii mwanachama. Mfano wake, mji wa pwani wa Kiswahili kwenye pwani za Afrika Mashariki uliunda miungano na mtandao wa biashara kwa manufaa ya pamoja. Uongozi wa kidini na kiroho. Katika jamii ambazo dini ilikuwa na jukumu muhimu, viongozi wa kiroho walikuwa na mamlaka na walitawala utawala kupitia mila, desturi na mwongozo wa maadili. Mfano ni watu wa Yoruba, walikuwa na Oba, mfalme, ambaye pia alikuwa na jukumu la kidini kama mpatanishi kati ya watu na miungu. Hiyo ni mifano ya uongozi na mifumo ya uongozi Afrika kabla ya kuletewa hii mifumo ya sasa hivi na wakoloni. Hapa utagundua mambo kadhaa. Kwanza, tutaona kwamba Afrika tulikuwa na mifumo yetu wenyewe ya uongozi. Tulikuwa sio nyani wala tulikuwa sio barbarians au watu wa ovyo ovyo tunajiishiishi tu kwenye miti na magogo na maporini. Hapana. Tulikuwa ni watu ambao tunaweza tukajiorganize, tukawa tuna uongozi, tukawa na mifumo tofauti. So tulikuwa ni watu tulikuwa tunajielewa. Pili, na ni jambo la muhimu sana, baada ya kukaa na kulitafakari, ni kwamba kila eneo lilikuwa na mfumo wake na ulikuwa tofauti na mfumo wa eneo lingine. Kwa hiyo Afrika tulikuwa tunajielewa, Waafrika tulikuwa tunaweza kujiongoza wenyewe bila external influence, bila kuingiliwa wala kushawishiwa na watu wa nje, na kila eneo lilikuwa na mfumo wake kutokana na eneo hilo. Sasa hapa inazaliwa swali, je, mfumo mmoja unafaa kutumika kote au kila sehemu iwe na mfumo wake wa kiutawala? Maoni yangu ni DJ Sma, mfumo pekee uliokamilika ni mfumo wa Mungu. So huu ndo mfumo pekee unaoweza kutumika kote, ila hii mifumo ya binadamu ina mapungufu. Ndo maana kila siku katiba inabadilishwa, inafanyiwa marekebisho, inafanyiwa maboresho. Utasikia sijui katiba ya mwaka fulani, sijui katiba ya mwaka 70, sijui katiba ya mwaka 90 na ngapi inatakiwa ifanyiwe maboresho, kwa sababu ni mifumo ya kibinadamu na binadamu hajakamilika. Kwa hiyo kila kitakachoumbwa na binadamu kitakuwa kina mapungufu, kama vile ilivyokuwa vitu vyote vilivyotengenezwa na binadamu. Ilianza iPhone 1, sasa hivi tuko iPhone 14 na soon inakuja iPhone 15. Kamera, RAM, battery, charging speed kila mwaka vinaboreshwa. Gari kila mwaka inatoka modeli mpya na teknolojia mpya. Ila binadamu ndo yule yule, ana macho yale yale mawili, ila simu kila siku anaongeza kamera. Kulikuwa kuna jicho moja, yakaja macho mawili, sasa hivi ni maarufu macho matatu, tunaelekea manne, sijui tutafika macho matano na sita na saba. Kuna kamera mpaka kuna simu zina kamera mpaka 8. Lakini binadamu tangia ameumbwa mpaka leo hii ana macho yake mawili tu, kwa sababu ameumbwa na aliye bora wa kuumba. Binadamu ana figo zake zile zile mbili tangia ameumbwa Adam mpaka leo hii. Vidole ni vile vile vitano, hahitaji new model. Wala samaki, sato na sangara na wengine ndo wale wale. Ng'ombe ndo yule yule ana miguu minne milele. Hakuna new model kwenye viumbe vya Mwenyezi Mungu aliyetukuka na aliye hai daima. Mtazamo wangu DJ Sma, siamini kwa mfumo mmoja wa uongozi uliobuniwa na binadamu utumike kote, ila naamini tunatakiwa tuwe na misingi sawa kwa wote, ila mifumo ya uongozi iendane kutokana na mila, tamaduni, tabia, dini, mazingira ya kila eneo husika. Namaanisha nini? Mfano, tukiwa na African state, taifa la Afrika, yani tukiwa Afrika yote ikatengenezwa ikawa ni taifa moja, tuwe na misingi sawa, common values, yani unity, individualism, equality, self-government, liberty and diversity. These are the values to facilitate assimilation into the African culture and identity. Kabla sijaendelea, siku zote nikiongea Kiingereza huwa naongea na Kiswahili. Nilichomaanisha hapo ni umoja, ubinafsi, usawa, utawala binafsi, uhuru na utofauti. Misingi hii Itafanikisha kujumuishwa katika utamaduni na utambulisho wa Afrika. Na huu mfumo sio mgeni, ndo unaotumika Marekani, UK na kwingineko. Marekani ina muunganiko wa nchi 50, wao wanaziita states. Kila moja inajiongoza kwa misingi yake, mila zake na utamaduni wake. Mfano, unaweza ukakuta state moja kuvuta bangi ni marufuku, ila ukaenda kwenye state nyingine ukaambiwa ni ruksa. Au ukaenda kwenye state moja ukakuta kwamba jambo fulani linatakiwa lianze kuanzia ukiwa na umri fulani, ila ukaenda kwenye state nyingine jambo hilo hilo umri unaoruhusiwa kufanya ni tofauti. Ila state zote ziko chini ya rais mmoja. Marekani ina utawala wa jamhuri ya katiba yenye mfumo wa rais wa shirikisho. Inamaanisha kwamba nguvu zimegawanywa kati ya serikali kuu ya shirikisho na serikali za majimbo binafsi, na rais anahudumu kama kichwa cha nchi na serikali. Kwa hiyo huo mfumo ndo unaweza ukatumika hata Afrika, tukawa tuna serikali moja ambayo ina common interest ambazo nimezitaja hapo juu, lakini kila eneo ikajihukumu na kujiendesha kutokana na misingi, mila, desturi, dini, imani na mambo ya kijiografia. Mimi kwa mtazamo wangu, mfumo mmoja kutumika kote sio njia sahihi. Na cha ajabu, Waafrika tunalazimishwa demokrasia, demokrasia tu. Sasa hebu tuangalie mifano na mifumo tofauti na advantage na disadvantage zake. Tuanze na demokrasia, maana ndo wimbo wa kila kukicha, na kwamba ndo chachu ya maendeleo, na kwamba bila demokrasia hakuna uhuru wala haki wala maendeleo. Demokrasia kwa sura ina muonekano wa kuvutia, ila reality na uhalisia ni kinyume kabisa na hiyo. Na msingi mkuu ni kwamba wengi wape kura zinapigwa kuamua viongozi au jambo. Na hii kwa mtazamo wangu mimi kiuhalisia ni mbaya, licha ya sura yake kuonekana ni nzuri, kwa maana ili uchaguliwe kunakuwa kuna ushindani wa kupata kura, na hapa ndo huzaliwa ufisadi, rushwa, uongo, unafiki, kuchafuana, kukiuka maadili. Wanafuse, mshashuhudia uchaguzi ngapi? Mshasikia ahadi ngapi ambazo aidha hazitekelezeki au hazijatekelezwa? Mshasikia wagombea wakivuana nguo kwa mambo ya ndani kwa lengo la kumchafua mpinzani ili tu mgombea ashinde. Mshashuhudia rushwa na ufisadi mara ngapi? Na hivi vitu sio mara moja, bali huwa kila uchaguzi vinakuwepo. Tatizo langu na uchaguzi ni kwamba mara nyingi anayeshinda sio kwamba ndio kiongozi aliye bora, bali aliye na uwezo wa kuwa na ushawishi kwa wapiga kura kwa njia moja au nyingine, iwe kwa kauli na ahadi zake za kuvutia, au kwa rushwa, au kwa kucheza na wasimamizi wa kura. Pia kampeni ni gharama sana, inahitaji fedha. Hapa hiwa ni fursa kwa mashirika, mataifa ya kibeberu, wafanyabiashara kutoa fedha kwa ajili ya gharama za kampeni, ila sasa wakitegemewa watarudishiwa na faida juu baada ya mgombea wao kushinda kwa njia ya kupewa tenda, misamaha ya kodi na mingineyo. Na hii sio tu kwenye nchi zetu za Kiafrika, bali kote duniani hizi skendo zipo. Kama kuna watu ambao wanafanya research, mtakuja kugundua hizi skendo zipo kote duniani. Marekani wanaoendesha Senate na Congress ni the military industrial complex. Hao ndo wana dictate na wenye kutoa mahela na misaada na hela za campaign kwa ajili ya wagombea wa Senate. Na ndo maana zingatia nilichosema, military industrial complex. Na ndo maana vita haviishi. Katika viongozi unaweza kuhesabu wa karibuni karibia watano. Ni Trump tu ndo hajapigana vita. Obama kapigana vita, Clinton kapigana vita, Bush wa kwanza kapigana vita, Bush wa pili kapigana vita, kwa sababu wamewekwa pale na military industrial complex.
Trump ndo hajapigana vita na ndo maana wanampiga vita kadri inavyowezekana, na kila kukicha wanamfungulia kesi na kila kukicha wanamtafutia pa kumkamatia. Na tatizo lingine la demokrasia, munatumia mwingi sana kutatua matatizo badala ya kufanya mambo ya maendeleo. Yaani kila siku ni kuvutana tu, japo zina faida yake pia. So kwa taswira yake demokrasia ni mfumo mzuri iwapo utatekelezwa kama ulivyodhamiriwa. Ila sasa uhakika na uhalisia hali ni tofauti. Maana ufafanuzi bora kabisa wa demokrasia aliusema Abraham Lincoln: government of the people, by the people, for the people. Serikali ya watu iliyotengenezwa na watu kwa ajili ya watu. Maana yake ni wazo la serikali lililoundwa kuendeshwa na watu, kutumikia maslahi ya watu, inaongozwa na watu. Kwa msingi hii utakuja kugundua kwamba Afrika tuna sura tu ya demokrasia na sio demokrasia. Yaani ukisema kwamba serikali ya watu iliyotengenezwa na watu kwa ajili ya maslahi ya watu, Afrika tuna taswira tu ya demokrasia. Au naomba Mwanafuse uniambie serikali yoyote Afrika ambayo imekidhi hivyo vigezo, serikali ya watu iliyoundwa na watu kwa ajili ya maslahi ya watu. Ila tumeaminishwa mfumo pekee na bora wa uongozi ni demokrasia, na kwamba ndio chachu ya maendeleo, na bila demokrasia mambo hayaendi. Na hapa nusu ya lawama inatuangukia sisi raia. Waafrika tuna ulemavu wa akili, na hapa nimesema tuna, nimejijumuisha mimi, nikiwepo mimi DJ Sma. Kiukweli tunajiita ni wazalendo, ila matendo yetu ni kinyume kabisa na hiyo. Tunataka maendeleo, ila hatuko tayari to pay the price. Hatuko tayari kujitoa muhanga ili tufikie malengo ya hayo maendeleo tunayoyataka. Ujue hatuwezi kutatua matatizo yetu kama hatuambizani ukweli na kuwa na mijadala migumu. Tuambizane tunazengua hapa na hapa na tuchanane ukweli. Hiyo ndo njia ambayo tutaweza kutoboa kama kweli tunataka kutoboa. Biblia inasema ya Kaisari mpe Kaisari, na kwenye Qur'ani inasema wala taziru waziratu wizra ukhra, wala usimbebeshi mzigo mtu mwingine ambaye sio muhusika wa mzigo, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna mentali ya kutaka kufanyiwa tu. Tunataka maendeleo, tunataka maji, tunataka barabara, tunataka haki, hatutaki rushwa. Ila matendo yetu ni kinyume na hayo. Mfano mdogo tu, utasikia watu wanalalamika uchafu mtaani. Wanaochafua ni sisi hao hao raia, ila kazi yetu sisi ni kutupa taka, alafu tunataka serikali ndo ije isafishe. Kwani sisi wenyewe tukisema tujiorganize, tufanye usafi na tutunze mazingira, hatuwezi? Tunaweza, na mifano ipo hai. Moshi ni mji msafi sana. Watanzania wanaijua Moshi. Kwa watu ambao sio Watanzania, wasikilizaji wa Fuse, ni moja ya mji ambao uko Tanzania na ni mji ambao ndo ipo mlima Kilimanjaro. Raia wa Moshi wanatunza mazingira yao wenyewe. Ukienda unakuta mji msafi, na mgeni ukutupa taka wanakuchinjia mpaka uokote. Kwenye mitaa yetu tukijipanga na kusafisha na kusimamia usafi, je, nauliza wana Fuse, mitaa haitokuwa misafi? Kuna kauli ya Nyerere ambayo na yeye alichukua kauli ya Rais Kennedy wa Marekani. Alisema hivi, don't ask what America will do for you, ask what will you do for America. Sasa hii naigeuza, sisi wana Fuse, sisi wa Afrika, usiiulize serikali utanifanyia nini, jiulize wewe utaifanyia nini serikali. Kwa maana kwamba na sisi tunatakiwa to play part yetu. Tunalalamika rushwa, ila leo raia sisi hao hao tukikamatwa na traffic, sisi hao hao hatutaki kulipa fine, tutataka kumpoza traffic. Na mfano ipo mingi sana, nisaidieni kuiandika kwenye comment section. Na pia hatupendi ukweli, hatuwezi kuhandle ukweli, Hatuwezi kuhimili ukweli na kuupokea ukweli. Leo hii tukiwa na viongozi wa kweli, watuambie ukweli, tunawapinga na kuona hawafai. Hii inapelekea kuwa na viongozi waongo wanaotoa ahadi zisizotekelezeka au utekelezaji wake unaumiza. Kaa na mimi nikueleweshe mwana Fuse. Kuendesha nchi ni gharama sana, na hiyo hela inabidi itoke sehemu. Sasa tukiwa na kiongozi mkweli aseme kwenye miaka 5 ijayo hatutoweza kuweka lami sehemu fulani, hatutoweza kujenga shule kutokana na kipato chetu. Tukiwa na kiongozi hivi tunamuona ni mieyusho sana na kwamba hatufai. Kumbe huyu ameshaangalia process nzima ya kujenga na kwamba akilazimisha wananchi ndo atakaoumia. Anakuja mwingine anasema nitatoa elimu bure, madawa yatatapakaa hospitalini, nitaajiri watu na kuongeza mishahara. Huyu ndo tunamuona wa maana na kumpigia vigelegele na makofi. Kinachotokea ni moja kati ya mawili. Ima hakuna kinachofanyika kwenye miaka 5, au inafanyika kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kukopa, na ili ulipe deni inabidi uongeze kodi, na ile mikopo inakuwa ina riba inayoumiza. Kwa hiyo sawa, tumetekelezewa tulichoahidiwa, but at what cost? Kwa gharama ipi? Sawa, mmeongezewa mishahara, ila kodi zimepanda. Kodi zikipanda, vitu vinapanda. Hiyo nyongeza uliyoipata inakuwa haina faida yoyote. Sawa, tumeajiri wafanyakazi wapya, ila inabidi walipwe. Mamlaka za mapato zikikaza, tunaanza kulalamika. Kodi zikiongeza, tunaanza kulalamika. Kumbuka walioajiriwa inabidi walipwe, kwa hiyo hela zinabidi zipatikane. Every action has an equal and opposite reaction. Kila tendo linazaa tendo la upande wa pili. Mimi binafsi huwa nafanya social experiment zangu binafsi. Mfano, nikiwa barabarani naendesha gari yangu, nataka kutoka kwenye njia ya mchepuko kuingia main road. Kama sina gari nyuma, huwa nawasha indicator, nakaa sehemu sahihi, alafu natulia, nasubiri nione ni dereva yupi atanipisha mwenyewe bila kumfosi, bila kuingiza gari. Nakwambia naweza kukaa pale mpaka dakika 3, hakuna aliyenipisha. Hizo dakika 3 ni nyingi, wana Fuse. Juzi hapa hapa Fuse nimefanya social experiment, nimefanya majaribio. Content za Fuse ninazoziposti zinatazamwa na minimum kabisa, watu chache kabisa, yani wa chini kabisa ni 10K viewers, ila huwa zinafika mpaka 100,000, 30,000, 20, ni kawaida kabisa. Nikaomba watu wajitolee, watu 1,000 tu katika hao wengi wanaotazama wachangie bukubuku tu 1,000 tu. Nikikwambia waliojitolea 1,000 hawafiki hata 100, utabaki unashangaa na unasikitika. Hiyo ni less than 1% ya views. Leo hii DJ Sma akipotea wiki 2, wiki 3, au umetutenga. Mifano iko mingi. Sisi Waafrika, akitokea mwenzetu au rafiki yetu ameanzisha biashara, sisi mentality yetu tunaona ehe, hapa ndo slope. Ukienda pale utataka discount, ukienda pale utataka mkopo, ukienda pale utataka bure. Na wakati inatakiwa iwe kinyume. Ukiona mwenzio kafungua biashara, msapoti, nenda kanunue kwake, muungishe. Ukiweza hata kulipa cha ziada, mlipie cha ziada. Mbona huwa tukienda katika sehemu, let's say kwenye supermarket au baadhi ya maeneo ambayo tunaenda za starehe ambazo bei zake ziko fixed, unakuta let's say sehemu bia unauza 3,000, 5,000, 6,000 mpaka 7,000. Tukienda zile sehemu tunalipa cash bila hata wasiwasi, bila kuomba discount, na tunatoka pale tukiwa proud kwamba nimeenda, nimeenjoy na nimetumia. Ila mshikaji wako kumsapoti unaona uzito. Hiyo ndo mentality yetu sisi Waafrika. So utakuja kugundua sisi Waafrika tunapenda kufanyiwa vitu bila kuwa tayari kutimiza wajibu wetu ili tufikie malengo.
Leo hii DJ Sma akipotea wiki mbili, wiki tatu, au umetutenga. Leo hii mitaa yetu ikichafuka, au serikali haiji kufanya usafi. Ujue kiongozi akiwa na raia wazalendo na wenye kujua thamani ya nchi yao, inampa kiongozi nguvu ya kufanya maamuzi magumu ila yenye faida kwa taifa lake. Nakumbuka Tanzania, Nyerere alisema migodi na rasilimali zetu zibaki mpaka pale tutakapokuwa tayari na tutakapokuwa na viongozi sahihi kuzisimamia. Kama nimekosea naomba nirekebishe, lakini kumbukumbu yangu ziko hivyo. Na mifano ya aina hii ipo mingi Afrika kote. Naomba wanafuse munitolee mifano. Najua nasikilizwa na watu wa kutoka nchi, wanafuse wako kutoka nchi nyingi. Naomba unitolee mifano ya kiongozi ambaye amefanya maamuzi magumu kwa ajili ya maslahi ya nchi yake na hajafanya maamuzi kwa ajili ya kuongeza umaarufu. Kauli ya baba wa taifa hii hapa: madini hayaozi, na kataza kuchimba madini hadi Watanzania watakapokuwa na uwezo wa kuchimba madini. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya ni maamuzi magumu, lakini ameyafanya kwa maslahi ya nchi yake na Watanzania waliyapokea. Tanzania baada ya uhuru tulikabidhiwa 50% ya mgodi mama ya migodi yote Tanzania, mgodi wa almasi wa William Lawson Diamond Limited, Mwadui mkoani Shinyanga. Kumbukeni, haya sio maneno ya DJ Sma, hii ni historia ya kweli, na hii mifano ipo mingi Afrika. Hapo mbele nitakapoongelea viongozi, nitaongelea kwa nini Nyerere, Kenyatta, Sankara, Mandela na wengineo waliweza kufanya maamuzi magumu kama haya na wakasikilizwa na kueleweka na kuungwa mkono na raia wake. Na naomba wana Fuse upause then uandike kwenye comment section mifano mingine ya maamuzi ya viongozi kama ya Nyerere Afrika kote. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sisi raia kutokuwa na maono ya mbali na uzalendo wa vitendo kunachangia kiasi kikubwa sana matatizo ya Mwafrika. Na hapa naomba nigusie kitu kimoja. Mmoja wa watu wenye hekima sana anakuambia hivi: hard times create tough people, and tough people create easy times, and easy times create soft people, and soft people create bad times. Kwamba nyakati ngumu zinatengeneza watu wakomavu na ngangari. Mfano wake ni kipindi cha utumwa. Ule utumwa na unyanyasaji na ukandamizaji ulipelekea kutengeneza watu ambao walikuwa ni imara na ngangari, ambao wako madhubuti. Alafu strong people create easy times. Viongozi na watu walio wagumu na madhubuti na strong hutengeneza nyakati nyepesi, nyakati nzuri. Na nyakati nyepesi na rahisi hutengeneza watu wepesi, watu soft soft, watu laini laini. Na watu laini laini hutengeneza nyakati ngumu. Na ndo tulipo hapa sasa hivi. Na ndo maana viongozi wa Afrika waliweza kufanya maamuzi magumu, lakini kipindi kile ilikuwa ni wakati sahihi. Viongozi wale kina Kenyatta, Sankara, kina Mandela, kina Nyerere walikuwa wamekutana na jumuiya ya watu ambao wamekomaa, watu wagumu. Kwa hiyo wale wakapambana mpaka nchi zetu zikapata uhuru. Baada ya kupata uhuru kukawa kuna wepesi. Baada ya kupatikana wepesi ikatengeneza watu laini laini. Unajua watu wanakuambia easy come easy go. Kitu kikija kwa wepesi kinaondoka kwa wepesi. Watu ambao hawakushuhudia ugumu wa wazee wetu na viongozi wetu waliopambania uhuru wetu wanachukulia kama hivi vitu vilipatikana kirahisi rahisi. Ndio maana Bill Gates alikuwa akienda kwenye mgahawa anatoa tip $5, ila akienda mwanawe anatoa tip mpaka $200, 300. Watu wakamuuliza, mbona wewe unatoa $5 alafu ndo tajiri, alafu ndo baba yake huyu, lakini mwanao anatoa $200, 300? Akasema, mimi nimetokea kwenye umaskini mpaka nimejenga ufalme huu na mali hizi hapa, kwa hiyo ninajua thamani ya nilichonacho. Ila huyu amezaliwa kakikuta, kwa hiyo hajui thamani na shida ya kuzitafuta. Yeye kazaliwa kakuta, hajui hata shida, hajui njaa, hajui kukosekana kwa umeme wala gari. Hard times create strong people, strong people create easy time, easy time create soft people, soft people create hard times. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sisi raia Kutokuwa na maono ya mbali na uzalendo na wa vitendo kunachangia kiasi kikubwa sana matatizo ya Mwafrika. Sisi raia tunatakiwa kuplay part yetu, kutekeleza majukumu yetu, kusupport viongozi wetu wazalendo na wakweli. Na jambo la muhimu sana, mimi nilifundishwa na mlezi wangu, mentor wangu, don't expect perfection from your mentor. Usitegemee ukamilifu kutoka kwa mlezi wako. Hata awe mwema vipi, hata awe ana akili vipi, usimchukulie kama Mungu mtu. Wao ni binadamu na wana mapungufu yao, kwa sababu siku akikosea, ukasikia amekosea, ukaona au amekosea, ukajua amekosea, itakuvuruga sana na kukukatisha tamaa. Na kama una akili nyepesi, itakupelekea kufanya vitu vya ovyo. Ndio maana watu wa chini huku wanaiba na kufanya rushwa na vitu kama hivyo, alafu akiuliza anasema mbona au viongozi wa juu si ndio kila siku wanafanya rushwa zaidi, si wanaiba zaidi? DJ Sma, mimi hapa nimejaa mapungufu yangu kibao, ila ni Mola wangu alhamdulillahi tu ananistiri na kuniongoza na ananisamehe. So kama vile sisi tukukosea huwa tunataka tusamehewe, na viongozi nao wakiteleza kwenye kauli au vitendo, tunatakiwa tuwe tayari kuwasamehe na kuwarekebisha. Uongozi ni mzito sana wana Fuse. Tusiwe wepesi sana kwa kuwatupia lawama. Na naomba sana watu muwe mnazingatia maneno yangu. I am only responsible for what I say, not how you interpret. Mimi nawajibika kwa ninachokisema, sio kwa jinsi ya wewe unavyoelewa. Munielewe, nimesema wakiteleza, sijasema wakifanya makosa ya makusudi. Juzi nilipoongelea Uganda na LGBT, niliweka wazi msimamo wangu mimi. DJ Sma ni msimamo wa dini yangu ya Kiislamu. Na nikasema tusiwahukumu individuals wanaojihusisha na LGBT. Hapo nimeongelea vitu kadhaa. Msimamo wangu nimeweka wazi, nikasema tusiwahukumu individuals, na unatakiwa tofauti kati ya individuals na movement. Walio na uelewa mdogo wakakurupuka, oh DJ Sma una tu brainwash, unaunga mkono hivyo vitu. Naomba sawa muwe mnanielewa maelezo yangu, na ni bora urudie kusikiliza makala vizuri ili uelewe, na kama hujaelewa uliza, nitakufahamisha. Ila ukisharusha shutuma, mimi wanapotezea huwa si, yani hizo comment hizo siku hizi hata sina time nazo. Na wana Fuse na Waafrika, kama tunataka Afrika yenye uhuru, mafanikio, maendeleo, sisi raia lazima tutimize wajibu wetu na sio tu kulaumu viongozi. Hiyo ni double standard. Na hapa watu wengi wanadhani sisi matendo yetu binafsi hayana uhusiano na aina ya tabia ya viongozi tulionao. Naomba nikwambieni tunakosea sana, na naomba nikurudishe kwenye maandiko. Biblia imejaa ushuhuda mwingi. Wana wa Israeli kwa kuenda kinyume na amri za Mungu waliletewa viongozi madhalimu, na pia maadui wao walipewa nguvu za kuwaonea na kuwafanyia dhulma wao, kwa sababu walienda kinyume na maelekezo ya Mungu. Kitabu cha Zaburi katika Agano la Kale, Zaburi 125:3 inasema hivi: kwa maana fimbo ya uovu haitokaa juu ya nchi ya wenye haki, ili wenye haki wasiweke mikono yao kufanya maovu. Yaani, kwa nilivyoelewa mimi, utawala wa waovu hautodumu juu ya nchi ya haki, na ikiwepo utawala wa uovu au ukandamizaji ni wa muda mfupi tu, kama ilivyosema hapo neno haitokaa. Hii inaonyesha kwamba haki ya Mungu itashinda. Kwa hiyo hii aya kwenye Biblia iko very black and white kwamba watu wanapokuwa waadilifu, wanapokuwa ni wenye kutekeleza majukumu yao na ni wema, Mungu huwasimamia na kuwekea viongozi walio sahihi, na hata akitokea Mungu anaweza akawapa mtihani wa muda mfupi wa kuwapa kiongozi mdhalimu, lakini hatodumu.
Kwa sababu raia ni wema. Kwa hiyo hata siku moja Waafrika tusije tukategemea matendo yetu sisi hayana athari ya viongozi tunaoletewa, kwa sababu yote 9, 10 na mwisho yote ni kwamba Mungu ndo mwenye kuamua kila kitu. Kwenye Uislamu hadithi za Mtume SAW inasema hivi, alikuwa anawaambia, enyi wahajiri, muhajirini, kuna mambo matano ambayo mtapata majaribu kupitia yale, na ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu msiyapate. Sikiliza, hakuna uchafu na zinaa uliowahi kutokea kwenye watu mpaka wakajitokeza kwao, ila kwa kufanya hivyo kulijitokeza tauni na magonjwa ambayo hayakuwa kwa mababu zao waliotangulia. Hii inamaanisha nini? Watu wakifanya maovu mengi, especially kwenye mambo ya zinaa, Mungu atawashushia magonjwa ambayo hayakuwepo hapo mwanzo. Na hii ni wazi. Nadhani ukimwi mnajua umetengenezwa tu, haujafika hata sijui kama umefika miaka 50 100. Kwenye X-Files niliongelea kuhusu ukimwi na kwamba umetengenezwa kwenye maabara na walengo wakuu ni wa Afrika. Cha pili, hawakupunguza uzito wa vipimo na mizani isipokuwa Mwenyezi Mungu aliwaandikia miaka ya upungufu, tabu ya maisha na dhulma za watawala juu yao. Umesikia hiyo? Kwa maana kwamba wewe unaenda mfanyabiashara, unaenda kununua kilo moja, alafu unaenda kuchezesha mizani lile jiwe la kupima lile, badala ya kumpimia mtu kilo moja unampimia labda gramu 900. Au unauza, kuna wale ambao wanaekaga ndoo alafu ndani wanaweka uchafu uchafu tu, kama ni viazi, kama ni ngano, kama ni nini, wanaweka makorokoro, alafu juu ndo wanaweka kilicho kizuri kionekane kizuri. Akija mtu unamuingizia mfuko au kirobo unamuuzia, au mkaa na vitu kama hivyo. Mkifanya hivyo Mungu atatoa baraka, kwa maana kwamba aliwaandikia miaka ya upungufu, anatoa baraka. Kunakuwa kuna ukame, kunakuwa kuna upungufu. Sasa hivi angalia kila kukicha kuna upungufu, sio wa sukari, mara wa mafuta, mara wa chakula, mara wa mvua. Yote haya ni matokeo ya tunachokifanya. Tabu ya maisha, tunapata tabu ya maisha na dhuluma za watawala juu yao, na kwamba Mungu atawapa wa viongozi ambao ni wenye dhuluma, wenye giza. Kingine la tatu, hawakuzuia kutoa zaka na mali zao isipokuwa Mwenyezi Mungu akawanyima mvua. Hii nadhani hata haihitaji maelezo. Ukiuliza ni Waislamu wangapi ambao wanatoa zaka au hata wanajua ni wajibu gani wa kutoa zaka, wengine hata hawajui. Matokeo yake ndo hayo, hatuna mvua. Na Mungu anasema, na lau kwa ajili ya wanyama kusinginyesha, kwamba Mungu pamoja na hayo ataendelea kunyesha, kuleta mvua, sio kwa ukamilifu wake, lakini itaendelea kunyesha kwa sababu ya viumbe wengine ambao hawana hatia, wanyama, ndege, misituni na kwenye maji na wengineo. Kwenye aya kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema,
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un.
Anamaanisha Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, vimeingia ufisadi, yani vimeharibika vitu vilivyoko kwenye ardhi, bara na majini, kwenye bahari, sio majini mashetani, bali kwenye maji, kwa sababu ya binadamu alichochuma kwa mikono yake, yani madhambi na uovu uliotokana na mikono ya binadamu au yaliyotokana na matendo ya binadamu, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Sadaqallahu alazim. Kwa maana kwamba tunachokifanya sisi raia kina athari katika aina ya viongozi na maisha yetu kwa ujumla. Na hawakuvunja ahadi ya Mwenyezi Mungu na ahadi ya mtume wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu akawaletea juu yao adui kutoka miongoni mwao, wakawachukulia sehemu ya walichonacho. Kwa hiyo tukiwa na watu ambao ni wavunjifu wa ahadi na majukumu yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatuletea watu sisi hao wa Afrika hao tunaumizana wenyewe kwa wenyewe, tunavamiana wenyewe kwa wenyewe. Kongo imejaa nchi ngapi za nje ambazo hazihusiki? Na ni nchi ngapi ambazo miongoni mwetu sisi wenyewe tunaumizana wenyewe kwa wenyewe? Nchi fulani inapewa amri iende kavamie nchi fulani. So dini zote zinaweka wazi kabisa kuwa sisi raia tusipokuwa wema, Mungu atatuletea viongozi wasio wema. Kwa hiyo aina ya viongozi tulionao ni matokeo ya matendo yetu. Ni lazima sisi raia tutekeleze wajibu wetu kama tunataka viongozi waadilifu.
Hapa naanza kwa maandiko matakatifu. Biblia inasema, the righteous ruler fears God, kiongozi mwadilifu humwogopa Mwenyezi Mungu. Confesses and forsakes his transgression, hutambua na kuomba toba na kujiepusha na makosa yake. To do righteousness, kufanya wema, and justice, na uadilifu, is more acceptable to the Lord than sacrifice, ni bora kwa Mola kuliko sadaka. Sikia hii Biblia inavyosema, when the righteous increases, wema unapozidi, the people rejoice, raia huwa na furaha. But when the wicked rules, lakini muovu anapoongoza, the people groan, raia huumia. Hii ni Proverb 29 aya ya 2 ESV.
Huu ni mwongozo wa Biblia ya kipimo sahihi ya kujua wema au uovu wa kiongozi. Ukiona raia wana amani na wana furaha, jua wako chini ya kiongozi mwadilifu na mwema. Ukiona raia ni watu wa kulalamika na kwenye shida, ujue kiongozi aliyoko madarakani sio mwema wala sio mwadilifu. Black and white, Biblia imenyoosha na imeweka maelezo very clear.
Kwenye Qur'ani inasema, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana samiyun basira, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Qur'ani inasema, kwa hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mwarejeshe amana za wenyewe, na mnapohukumu kati ya watu mnapaswa kuhukumu kwa uadilifu. Hakika ni ufunuo mzuri kabisa wa hukumu aliyokuamrisheni, yani Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. An-Nisa aya ya 4. Kwa maana kwamba Mungu ametuamrisha tuwe waadilifu, na yote tisa, Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa maana kwamba tutahukumiwa kwa kila tunachokifanya. Mtume SAW anasema kullukum rai, wote ni wachungaji, wa kullukum masul an raiyati, na kila mmoja atahukumiwa kwa anachokichunga. Na katika watu 8 ambao watakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku 8, siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu, ni kiongozi mwadilifu.
Na sisi wanafuse huwa tuna tabia ya kujivua, kama vile ujumbe huu hautuhusu, kama vile ujumbe huu unahusu viongozi tu wa juu. Sisi pia tunahusika. Wewe meneja pia ni kiongozi, wewe mkuu wa familia pia ni kiongozi, bosi ambao una watu chini yako pia ni kiongozi, wewe ambao una mfanyakazi nyumbani kwako pia ni kiongozi. Kiongozi yoyote, kila mmoja atahukumiwa. Kwa hiyo hii hapa tusije tukajivua tukaona kwamba sisi hatuhusiki au wanahusika mabosi wa juu. Kila kiongozi na yeye atahukumiwa na ataulizwa kwa anachokichunga. Kwa hiyo tunatakiwa wote tuwe waadilifu.
Na hadithi na aya kwenye Biblia na Qur'an zipo nyingi kuelezea sifa za kiongozi, lakini pia kwamba ataulizwa na Mungu wake na kuhukumiwa kutokana na uongozi wake. Hofu ya Mungu ni muhimu sana kwa kiongozi, na mimi huwa naambia sana watu wangu wa karibu, kwenye uhusiano wowote, iwe ni mapenzi, biashara, urafiki, kazi na vinginevyo, jitahidi sana mtu uliye naye awe na kiwango fulani cha hofu ya Mungu. Simaanishi awe mcha Mungu sana na kwamba ndo awe mtakatifu sana kupitiliza, hapana. Ila awe na misingi ya hofu ya Mungu. Hiyo hofu ya Mungu ndo kinga yako wewe, mtu asikudhulumu, asikugeuke, asikucheat, asikusaliti. Kwa sababu anajua kuna Mungu na muumba mwenye uwezo, ananiona na atanihukumu. Hiyo ndo kinga yako wewe. Sifa zingine za kiongozi wote tunazijua. Awe mwadilifu, awe na busara, awe na hekima, awe muungwana, awe anajali, awe mzalendo na sifa zingine nyingi. Ila upande wa pili ndo wa kuzingatia zaidi na kutilia maanani zaidi. Mimi alhamdulillah namshukuru Mola wangu amenijalia upeo wa kuweza kusoma karakta za watu, kusoma mtu kutokana na body language yake, maneno yake, reading between the lines na kupata taswira ni mtu aina gani. Na naomba nieleweke, sio kwamba mimi ndio najua sana au siku zote niko sawa, huwa nakosea sana tu, ila maoni yangu DJ Sma, hawa ni aina ya viongozi tunatakiwa kuepuka kwa njia zote, tuogope kama ukoma. Wa kwanza, mwenye ulafi wa madaraka. Hawa huwa wako tayari kufanya chochote ili wapate madaraka, kudanganya, Kuua, kufitinisha, kuhonga na sifa zingine mbaya zote tunazozijua, wako tayari kufanya ili tu wapate madaraka. Na wakishapata madaraka wako tayari kufanya chochote wabaki kwenye madaraka. Hii ndio ingredient namba 1 ya vibaraka, na huwa exploited, hutumika na wakoloni. Wako tayari kuuza nchi, kuua, kutumika kwa njia yoyote ili tu wabaki au waingie madarakani. Hii ni sifa ya kiongozi ya kuepuka. Ukiona kiongozi yoyote ana sifa hizi, tujiepushe naye kadri inavyowezekana. Sifa nyingine, asiyekuwa na busara na hekima. Hata kama ana roho nzuri na nia njema, kukosa hekima na busara anaweza kusababisha madhara bila kujua. Hata kama alikuwa na nia njema. Mfano tu, kiongozi anaona labda watu wanakiuka sana sheria za barabarani, so yeye anaona ni busara kuwakomoa kwa kuwapandishia faini na adhabu. Labda mfano adhabu ilikuwa ni shilingi 100, anaipandisha mpaka shilingi 500. Kumbe alichokifanya sio kuondoa tatizo ambayo ni ukiukwaji wa sheria, bali ameongeza bei ya rushwa. Mwanzo kama rushwa ilikuwa ni shilingi 20, sasa hivi itapanda mpaka shilingi 200. Au kisa cha kampuni ya kompyuta, sijui kama mshai kusikia. Kama mshai kusikia naomba comment kwenye section. Kuna kampuni moja Marekani ilitoa bidhaa yake ya kwanza na ikafanya vizuri sana, wakawa wanajiandaa kutoa bidhaa ya pili. Sasa wakati wanaendelea na development na kuitengeneza bidhaa ya pili, wakaanza kuitangaza kwamba bidhaa ya pili inakuja. Kilichotokea sasa, badala ya watu kununua bidhaa ya kwanza, wakaacha kununua bidhaa ya kwanza wakiisubiri bidhaa ya pili. Kwa hiyo mapato ya hiyo kampuni yakapungua, wakashindwa kuitengeneza hiyo bidhaa ya pili na kampuni ikafilisika. Umeelewa? Kwa hiyo wao walidhani tukiitangaza hii bidhaa ya pili itatuongezea mapato na italeta anticipation. Kumbe matokeo yake watu wakaacha kununua bidhaa ya kwanza wakisubiri ya pili, na wao walikuwa wanahitaji kipato cha bidhaa ya kwanza ili kuweza kukamilisha bidhaa ya pili. Kwa hiyo matokeo yake wakafilisika. Kwenye makala iliyopita, watu ambao wanafuata mkumbo hawana upeo, wanafanya madhara alafu mwisho wanaanza kuja kujuta, kama walivyofanya wa Libya kumuondoa Gaddafi, na hata aliyekuwa mkuu wa ujasusi wa Ufaransa niliongelea kwamba katoa kitabu chake na akasema najuta kumtoa Gaddafi na tulifanya makosa. Ila it's too late, madhara yashafanyika, majuto ni mjukuu, hayana faida yoyote. So busara na hekima ni muhimu sana kwa kiongozi, hata kama ni mwema. Ujue wenzetu pia wanatushinda kwenye sehemu kuu moja, na ni sehemu ya muhimu sana, R&D, Research and Development. Wenzetu kabla ya kufanya maamuzi huwa wanafanya utafiti wa lile jambo. Makahaba wanajiuza usiku, utawakuta barabarani wamevaa ovyo ovyo. Sisi viongozi wetu wa Afrika, siku akiamka vibaya unasikia tunafanya msako wa makahaba na wanaonunua makahaba. Ni uovu na ni uchafu, hatuutaki kabisa. Au vibaka wamezidi, tunafanya operation kamata kamata. Mimi nikisikia aina hizi za kauli huwa nasikitika sana. Nasikitika kuwa chini ya uongozi wa aina hii, uongozi wa mihemuko, aina ya viongozi ambao ni reactive instead of being proactive. Reaction huwa ni kufanya jambo baada ya kutokea jambo. Proactive ni kufanya jambo kabla ya jambo kutokea. So kiongozi ambaye hafanyi research, hafanyi utafiti wa jambo analotaka kulifanyia maamuzi ni kiongozi wa kuepukwa. Naomba tutumie logic, tutumie tu akili. Kuna mtu yoyote ambaye ana akili zake timamu anapenda kusimama usiku kucha kwenye giza, amevaa ovyo, anang'atwa na mbu, atumike na mtu yoyote, hata kama ni waovyo, hata kama ni waovyo aina gani, ili mradi tu analipwa hela? Au kuna mtu anapenda kusimama vichochoroni usiku akabe watu akijua hatari yake na kwamba akikamatwa anachomwa moto au anaenda jela? Jibu ni hapana. So tungefanya research ni watu wa aina gani wanafanya biashara hizi au haya mambo, Na ni sababu gani zinawapelekea kufanya haya? Tuna nafasi nzuri ya kutatua tatizo kuliko kufanya maamuzi ya mihemuko kisa tu una mamlaka na una nguvu. Sifa nyingine ya kiongozi ya kuepukwa, kiongozi kutumia tofauti za watu kufarakanisha watu, dini, siasa, ukabila. Naomba mwanafunzi nisikilize kwa makini sana. Iwe ni baba, mama, mwalimu, rais, waziri, padri, shehe au yoyote yule. Ukimsikia anatumia dini kufarakanisha watu, mkane na muepuke kama ukoma. Hakuna fitna na silaha zenye nguvu na kali kama imani. Wengi mnajua kisa cha Kibwetere wa Uganda, aliyetumia imani kufanya watu watoe mali zao zote na kujifungia kwenye kanisa na kuchoma moto mpaka watu wote wakafa. Juzi tumesikia mchungaji kuamrisha waumini wake kujinyima chakula mpaka kufa Kenya hapo. Wengine tunakumbuka Majimaji Rebellion. Waafrika waliaminishwa wakitumia dawa za jadi, risasi ya mkoloni itageuka na kuwa maji. Matokeo yake walikufa wengi. Imani ni silaha kali sana, ikitumika vibaya kwa watu wasiojua inaleta madhara makubwa sana. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwenye nchi zetu Wakristo na Waislamu tumeishi kwa amani sana, ushirikiano na kuheshimiana, pamoja na kuwa na tofauti za kiimani pamoja na dini zingine. Bosi Muislamu, mfanyakazi Mkristo, mwenye nyumba Muislamu, mpangaji Mkristo, mtu na rafiki yake walioshibana, mmoja Mkristo mmoja Muislamu au dini nyingine. Sasa leo hii mtu aanze kuleta fitina, tuanze kuchomeana makanisa na misikiti, tuanze kufukuzana kwenye nyumba kisa mpangaji na mwenye nyumba ni dini tofauti. Hiyo haikubaliki. Na ninavyoongea yanatokea sasa hivi. Angalia India, chama kinachotawala BJP ni Wahindu. Wanachoma misikiti ya Waislamu, wanavunja biashara za Waislamu. Yani kuna kitu kinaitwa ethnic cleansing. Wanashambulia Waislamu kwa kiwango kikubwa sana. Pakistan nao juzi wamechoma kanisa. This is not right. Sio sawa kabisa. Na hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia wala Qur'an imeandikwa mtu mwenye imani tofauti ni adui wako. Na kabla hujatafsiri aya tofauti, mimi ni Muislamu niliyosoma dini yangu vizuri. Qur'an inasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishana kwenye dini. Na kuna baadhi ya watu ambao ni wachochezi wanatumia aya kuzitafsiri tofauti. Kuna aya ambazo zinaamrisha jihadi na kupigana na wasioamini. Naomba nisikilize vizuri mwana Fuse. Kuna watu wanazitafsiri ndivyo sivyo zile aya. Wanaoamrisha kupigana nao ni wale ambao wanakupigeni nyinyi. Sio kwamba mpigane na mtu ambaye hawaamini, hapana.
Ingekuwa kwenye Qur'ani inaamrishwa kupigana au kuua mtu yote asiyekuamini au asiyekuwa Muislamu, duniani sasa hivi kuna Waislamu zaidi ya bilioni 1. Nadhani kungekuwa kuna mwagika damu kila siku. Ila the reality ni tofauti. Unakuta Waislamu wengi wanaishi vizuri na wenzio kwa sababu hakuna sehemu ambayo inafundisha kuua mtu ambaye hajakuamini. Wachache ambao wanafanya hivyo huwezi kuhukumu wote. Vile vile kwenye Ukristo, siamini kuna sehemu yoyote kwenye Ukristo ambayo imeamrisha kwamba pigana au muue mtu asiyekuwa Mkristo. Ingekuwa hivyo, Wakristo wako wengi sana duniani, damu ingekuwa inamwagika kila siku. Kwa hiyo reality inakwambia kwamba dini zote mbili, naongelea sana Uislamu na Ukristo kwa sababu ndio dini kuu duniani na hata katika nchi zetu. Kwa hiyo zinaonesha kwamba hizi dini mbili ni dini zenye amani na hakuna sehemu ambayo inaonesha kwamba uue mwenzio au umchukie mwenzio, bali zinaonesha na kuamrisha uishi vizuri na wenzio hata wenye imani tofauti.
Mimi sio mbobezi wa Biblia, so nawaachia wanaojua zaidi waniandikie kwenye comment section Biblia inavyofundisha kuishi na watu wa imani tofauti. Ila sasa ukiingia kwenye reality, kwa miaka mingi sana Waislamu, Wakristo, Wahindi na dini za kimila Afrika tumecoexist, tumeishi kwa pamoja kwa amani sana na kwa muda mrefu, na matukio individual sio kipimo, na ni moja ya silaha zinazotumika na maadui zetu kutufarakanisha sisi, divide and conquer.
Kuna video nakuja kuiongelea jinsi Ulaya baada ya Berlin Conference walivyoivamia Afrika, na kwamba
Wanafuse, mnanifahamu vizuri sana. Nikiongea jambo ujue ninakuja na facts, nakuja na ushuhuda. Nikiongea jambo ujue lina malengo. Nisikilize na usikie madhara ya mipasuko ya kidini na jinsi gani zinatumiwa kutukandamiza na kutumaliza sisi wenyewe kwa wenyewe Afrika. Sikiliza kwa makini.
Wanafuse, mshai kumsikia Mwafrika alikuwa anaitwa TP2. Huyu alikuwa ni mpambanaji wa Kiafrika ambaye alikuwa anapambana dhidi ya ukoloni na ukandamizaji wa Wabelgiji pamoja na Ufaransa, na walipambana vizuri sana TP2, na alikuwa anaelekea kushinda dhidi ya Wafaransa na Wabelgiji. Lau isingekuwa kuuawa kwa Abdullah. Mnamfahamu Abdullah ambaye ndio alikuwa kiongozi wa vikosi vya Sudan vya kupigania uhuru, Mohamed Ahmed. Unajua kitu gani kilichotokea? Aliuawa kwa kuvamiwa na wa Egypt pamoja na Waingereza. Kwa nini? Kwa sababu alisalitiwa na Waethiopia. Na kwa nini Waethiopia waliwasaliti? Kwa sababu Waingereza walipokuja, Waethiopia walikuwa na imani ya Kikristo. Kwa hiyo wakatumia imani ya Kikristo kuwashawishi Waethiopia wawasaliti wa Sudan ambao walikuwa na imani ya Kiislamu. Matokeo yake akauawa kiongozi wa Sudan, na matokeo yake Sudan ikashindwa kushirikiana na TP2 Congo, na wakati huo huo Wabelgiji, Waingereza na juu walikuwa wanatoka Wafaransa wakaja kumshambulia TP2 na zoezi la kujikomboa likafeli. Kwa hiyo hizi imani ni moja ya vitu ambavyo vinatumika sana na mabeberu, na sio dini tu, hata siasa. Ukisikia kiongozi anatumia siasa kuleta mpasuko, yani anaongea na kutengeneza taswira watu wa chama fulani ni wabaya au ni waovu au hawana akili, sisi chama chetu na sera zetu peke yake ndio sahihi, kiasi kufikia mtu anaogopa kusema yeye ni mfuasi wa chama fulani. Huyo kiongozi hafai, mwepukeni. Kiongozi ni wajibu wake na sio option, sio hiari, bali ni wajibu kuleta umoja wa wananchi, mapenzi na kuheshimiana na kuheshimu tofauti za wenzetu ili tusonge mbele kwa pamoja, sio kuleta mfarakano, sio kuleta mpasuko. Ila iwapo kiongozi anafanya kinyume na haya, tumwepuke. Haya ndio yanayotufanya sisi wa Afrika hatuna umoja. Sisi kwa sisi tunapigana vita. Angalia Nigeria, angalia ECOWAS. Tuko tayari kuuana wenyewe kwa wenyewe, tuko tayari tupigane, tumwage damu ya Mwafrika mwenzetu, kisa tu hatukubali aina ya uongozi wake. Kiongozi akitumia ukabila kuleta mpasuko, tumkatae. Mifano ni mingi sana. Kilichotokea Rwanda tunakijua, kati ya Wahutu na Watusi. Na hapa sipo kwa ajili ya kuhukumu nani alikuwa sawa au nani ana makosa, ila ilikuwa ni vita ya kikabila. Kenya tushaona machafuko kwa sababu ya kikabila na siasa. Mimi nampa pongezi kubwa sana Lowassa alipogombea uraisi na kushindwa, na naomba nieleweke, sio kwamba mimi ni shabiki wa Lowassa. Kwanza mimi sipigagi kura kabisa, ila naomba munielewe, sisemi muniige kwamba msipige kura, hapana. Hii ni itikadi yangu mimi. Ila aliposhindwa uchaguzi alitumia hekima kubwa sana ili kuepusha umwagaji damu. Lau angewaamrisha wafuasi wake wagome na kufanya maandamano, kungetokea machafuko na umwagaji damu Tanzania. Na ndo kilichotokea Kenya. Kiongozi wa upinzani alikataa matokeo na wakuamuru wafuasi wake wafanye maandamano. Matokeo yake wote tunayajua. Na naomba munielewe, sisemi uchaguzi ulikuwa wa haki au wa dhuluma. Naongea mifano ya viongozi kutumia ushawishi wao kuleta umwagaji damu na mpasuko. Mi sometimes wanatamani watu wangeweza kuona kwa namna au njia ninavyoonaga mimi. Katika vipaji Mungu alivyonijalia, ni mwepesi sana wa kusoma karakta ya mtu kutokana na body language, maneno yake, track record yake, Sisi hatuwezi kujua ya ndani ya moyo wa mwingine, hayo anayajua Mungu peke yake. Ila kuna ishara ambazo tukizizingatia kutokana na kauli au matendo ya mtu inatupa taswira ya undani wake. Tuepuke sana viongozi ambao wanatumia kauli za kumshusha au kumdharaulisha au kumtengenezea taswira mbaya mpinzani wake. Na mara nyingi huwa wanatumia titles au sifa kumwadresi mpinzani wake. Mfano, utasikia huyu mtu mfupi au huyu mpumbavu au huyu mzee au huyu mwanamke au huyu mama au huyu baba au huyu shehe au huyu padri au huyu Msukuma au huyu Mpemba au huyu Mchaga. Hizi aina za kauli msizichukulie kwa wepesi, zina madhara makubwa kwa sababu zinaleta utenganishi na mpasuko. Mtu akishasema huyu Mchaga anakudanganyeni, tayari ameshafunganisha uongo na Uchaga. Yaani inapelekea watu kuamini Wachaga ni waongo. Au huyu mwanamke anatupotosha, ameshafunganisha mwanamke na upotoshaji. Au huyu muuza karanga mwizi, ameshafunganisha uuza karanga na wizi. Hizi ni dalili za chuki za msemaji kwa jamii hiyo ya watu. Kiongozi unatakiwa umheshimu mpinzani wako hata kama haukubaliani naye. Na hata kama haukubaliani naye na usipomheshimu, basi usimvunjie heshima. Na mkifuatilia viongozi wengi kwenye siasa wanatumia title hizi au wanatumia sifa hizi kuongelea wapinzani wao. Hawa viongozi wamejaa chuki na giza ndani yao. I can see, DJ Sma, I can see through those words. Naweza kuona giza ambalo liko ndani ya hawa watu ambao wanatumia kauli hizi. Ni wa kuepuka. Na watu wa aina hii wakipata madaraka huwa ni hatari sana. Hawa ndo aina ya watu ambao wanafanyaga ethnic cleansing. Hawa ndo aina ya watu ambao huwa wanafanya mauaji ya kijamii. Unaweza kusikia mtu kaua yani kabila fulani au ukoo fulani kaumaliza kabisa, au dini fulani au kitu fulani. Ethnic cleansing. Naomba wana Fuse tuwe tunazingatia hivi vitu kwenye kuchagua viongozi. Unapokuta kiongozi yeye sera zake mwanzo mwisho ni kuongelea tu machafu na makosa ya mpinzani wake, hata kama ni kweli, huyu ni wa kuepuka. Huyu ni mfano wa nzi. Nzi yeye anatafuta uchafu tu. Embe huenda likawa limeoza nusu, yeye ataenda kulikooza. Matokeo yake anatengeneza magonjwa, kipindupindu na magonjwa mengine. Ila angalia nyuki. Nyuki anaenda kwenye vitu vitamu, anaenda kwenye vitu vizuri, anaenda kwenye maua, sukari, hata kwenye lile embe lililooza nusu, nyuki anaenda kwenye upande ambao haujaoza, ulio mzima. Matokeo yake anaenda kutengeneza asali ambayo ni dawa, ambayo ni tamu. Hata mtu anapoenda kumtongoza mwanamke, usiende kwa gia za kumharibia mpinzani wako. Oh, DJ Sma malaya, oh, ana wanawake wengi, oh, alafu lile gari sio la kwake, la mkopo, oh, hizo nguo alizovaa DJ Sma za kuazima. Alafu mwenzie anaenda kumtongoza mwanamke, naomba nikutoe dina, anamletea chocolate, anamchekesha, anamheshimu na kumjali. Unadhani mwanamke ataenda kwa nani? So kiongozi yoyote ambaye sera zake kila kukicha ni kuongelea makosa ya wapinzani, hawa ni viongozi wa kuepuka sana. Tumeongelea mifumo ya uongozi, tumeongelea viongozi na sifa zao na wajibu wao na raia na pamoja na wajibu wa raia. So nini maoni ya DJ Sma juu ya aina ya gani ya uongozi ni sahihi? Maoni yangu DJ Sma, kwanza siamini kwa mfumo mmoja utumike kwa wote kama nilivyoelezea hapo awali, na ninapingana na wanaosema demokrasia ndio mfumo sahihi pekee na kwamba demokrasia ndio chachu ya maendeleo na kwamba bila demokrasia hakuna maendeleo wala uhuru wala haki. Na kama kawaida DJ Sma huwa anakuja na facts na ushuhuda. Tukiangalia Afrika, Hiyo demokrasia imetuletea maendeleo gani? Kwa kweli nabaki na maswali mengi kuliko majibu. Pili, mimi DJ Sma sijali ni mfumo gani wa uongozi unaotumika, unless kasoro huwe ni mfumo ulioshushwa na aliyetuumba sisi. Mimi ninachoangalia na ninachojali ni kiongozi aliye madarakani, ni aina ya kiongozi aliyo madarakani, maana yeye ndo anayeendesha huo mfumo. Mfano, mfumo wa demokrasia unasema uongozi ni miula miwili, ukimaliza miula miwili mpishe mwingine. Bwana Fuse, naomba nikuulizeni, mara ngapi viongozi wamebadilisha katiba kujiongezea miula mingine? Hizi demokrasia za miula miwili zinatupotezea muda na zinatutoa kwenye dira, kwa sababu kila kiongozi anayekuja anakuja na sera yake. Mmoja atakuja na sera ya viwanda, mwingine atakuja na sera ya kilimo, mmoja atakuja na sera ya biashara, mwingine atakuja na sera ya miundombinu. Kwa hiyo tunajikuta tunapiga mark time, ila kukiwa na kiongozi sahihi akikaa kwa muda mrefu anafikia maono yake bila ya kukatishwa.
Viongozi wengi ni wanafiki. Wanasema tutatoa elimu bure, tutaboresha mashule, tutaboresha hospitali, tutajenga zahanati zingine, madawa yatakuwepo, ila watoto wao hawaendi kwenye hizo hizo shule ambazo wanasema tutaboresha. Viongozi, wabunge, mawaziri wa Kiafrika wengi ni wanafiki, hawaishi wanachokisema. Naomba nikuulize Mwana Fuse, nitajie kokote Afrika ambapo mtoto wa viongozi waandamizi wa juu wa serikali anasoma kwenye hizi shule zetu za kawaida hizi, au wao na watoto zao na familia yao wanaenda kutibiwa kwenye hizi zahanati zetu ambazo sisi tunaenda. Kwa hiyo utakuja kugundua wanachokisema sio wanachokifanya. Hapa natambua kuna ishu ya usalama. Naamini kabisa pamoja na ishu ya usalama, viongozi wana walinzi wa kutosha ambao ni wazoefu, wanaweza wakalinda familia zao na wao. Ila pia on the other hand, kama mtoto wa kiongozi anaogopa kupelekwa katika baadhi ya hizi hospitali au shule au hizi sehemu zenye kutoa huduma kwa umma, je, huyu mtoto wa Mwafrika wa kawaida, mwananchi wa kawaida, usalama wake sio muhimu au afya yake sio muhimu? Kwa sababu mpaka wanapeleka watoto zao au wao kutibiwa katika sehemu either private au zilizo bora zaidi, ina maana hawajaridhika na viwango vya huku chini, ndio maana wao na familia zao hawajaenda. Of course naelewa kuna privileges za viongozi, ila lao wabunge wetu, mawaziri wetu, na wanaongelea wa Kiafrika na viongozi wetu wa serikali, tungekuwa tunapishana nao humu humu kwenye masoko yetu, kwenye hizi hizi shule zetu, kwenye hizi hizi zahanati zetu na hizi hospitali zetu, mambo yangebadilika kwa haraka sana.
Demokrasia inasema wengi wape. Ni mara ngapi bunge za Afrika zimepitisha sheria na mambo mengine ambayo hayana maslahi kwa nchi zao? Sio kila mara wengi wako sawa. Wanaosema demokrasia, bila demokrasia hakuna amani, bila demokrasia hakuna umoja, bila demokrasia hakuna maendeleo. Yaani nadhani nyinyi mumekuwa brainwashed, mumejazwa matakataka kichwani. Na mimi DJ Sma siku zote huwa nakuja na facts. Kuna nchi ambazo raia hawajui kabisa demokrasia, wala hawajawahi kupiga kura, wala hawajawahi kuhusika kwa njia yoyote kwenye maamuzi ya serikali, ila wana maendeleo kushinda nchi zenye demokrasia, wana uhuru kuliko nchi zenye demokrasia, wana furaha na amani kuliko nchi zenye demokrasia. Kwa nini? Kwa sababu wana kiongozi sahihi. Ndio maana DJ Sma anasema mimi mfumo si ujali, najali aina ya kiongozi aliyoko madarakani. Naomba nikutoleeni mfano. Dubai kule ni ufalme, hakuna uchaguzi wala hakuna kura, ila wanaishi, wana maisha bora kushinda nchi zote za Afrika. Shule bure, wanapewa nyumba bure, elimu bure, wana miundombinu yote, wanaishi vizuri sana. Na kabla hujakurupuka, maana kuna watu ambao wao kila kitu ni ubishi tu, na kuanza kusema wana mafuta, 1970, naomba akatafute picha, kuna picha ilionyeshwa 1970. Nairobi ilikuwa imeendelea kushinda Dubai. Dubai ilikuwa ni jangwa tupu. Sasa hivi hali halisi ikoje? Unaweza kukuta sisi Afrika tuna rasilimali zaidi ya hao Dubai. Lakini tofauti yetu sisi na wao ni kwamba wao wamepata kiongozi sahihi na sisi nchi zetu Mungu atuonee huruma na atupe viongozi sahihi. Sasa nataka niingie ndani ya ubongo wake, sababu wengi tunamfahamu Sheikh Zayed kama mfalme, lakini UAE, lakini hapo ndo mwisho wetu. Sasa nataka nikuonesheni, nataka tuingie kwenye akili yake ili tuelewe alikuwa ni mtu wa aina gani, alikuwa ana vision gani. Tukiweza kuelewa haya ndo tutaelewa aina ya viongozi ambao tunahitaji ili kufikia malengo. Alikuwa na kauli nyingi sana za busara, ila sikia hii kauli mtaelewa alikuwa ni kiongozi wa aina gani na kwa nini amefikia alipofikia na kwa nini Dubai ipo ilipo sasa hivi. Nimekuwekeeni picha za Dubai miaka ya 60 na 70, mmeziona hapo, na sasa hivi kila mtu anaifahamu Dubai. Sikiza kauli hii. Wealth is not in money. Anasema utajiri hauko katika pesa. Wealth lies in men, iko kwa watu. This is where true power lies. Hapa ndo sehemu ambayo nguvu halisi na ya ukweli ilipo. The power we value, hii ndo nguvu ambayo tunaithamini. Anamaanisha hatuthamini pesa, tunathamini mtu. This is what has convinced us. Hichi ndo kitu ambacho kimetushawishi sisi to direct all our resources to build the individual. Sikiza hiyo kauli. Hichi ndo kilichotushawishi sisi kuelekeza rasilimali zetu zote na nguvu zetu zote na juhudi zetu zote to build the individual, kumjenga mtu mmoja mmoja, and to use the wealth, na kutumia mali which God has provided us, ambayo Mungu ametupa sisi. Naomba nipige nukta, narudi nyuma. Niliongelea nikasema hofu ya Mungu ni sifa ya muhimu sana kwa kiongozi. Umeona hapa alichosema? Hakusema rasilimali zetu, kasema rasilimali ambazo Mungu ametupa. Ina maana ni mtu ambaye anatambua uwepo wa Mungu, mchango wa Mungu na kwamba Mungu ndo kila kitu. Anasema to use the wealth which God has provided us, kutumia mali ambazo Mungu ametupa in service of the nation, kwa ajili ya kulitumikia taifa. Kwa maana kwamba amewekeza kwa kujenga watu mmoja mmoja, raia mmoja mmoja. Ukishakuwa na raia mmoja mmoja waliojengeka vizuri, watakuwa na familia iliyojengeka vizuri. Ukishakuwa na familia iliyojengeka vizuri, utakuwa na miji iliyojengeka vizuri. Matokeo yake utakuwa na taifa lililojengeka vizuri, ambao wote ni wazalendo na wanalitumikia taifa lake. Umeona vision ya kiongozi ambaye ana upeo, kiongozi sahihi. Sikia, there is no glory without glory of the country and its citizen. Hakuna faraja kama hakuna faraja kwa nchi na raia wake. We have to be proud of our forefathers. Inatakiwa tuwe na faraja na tujivunie mababu zetu waliotangulia. Hapa akisisitiza kwenye mila. Leo hii Waafrika tunaacha mila zetu, tunaona mila za wenzetu ndo za maana. Lakini angalia vision na maono ya kiongozi ambaye amechukua jangwa na kuligeuza moja ya miji bora kabisa na mataifa bora kabisa duniani. Msikiliza anachosema, the real asset of any advanced nation is its people. Anasema rasilimali ya halisia ya ukweli kabisa ya taifa lolote ni watu wake. Na hapa ndo narudi nyuma tena, kwa sababu siku zote nikiongea mimi naongea na facts, na siku zote ukiongea ukweli lazima utakuja kugongana baadhi ya sehemu. Ndio pale Nyerere aliposema nazuia kuchimba madini yote Tanzania mpaka Tanzania itakapokuwa tayari kuchimba wenyewe, ikiwa na watu sahihi wa kusimamia hizi rasilimali. Ndo hapa anachokisema huyu, especially the educated ones, mahususan wale walio na elimu. Sikiza kipimo hichi, utajua huyu ni kiongozi ambaye ana maono kiasi gani. Na hapa anaongelea wenye elimu. Hapa elimu ina upana, sio elimu ya darasani peke yake. Kuna elimu ya maisha, kuna elimu ya busara, kuna hekima.
Anasema, and the prosperity and success of the people. Sikiza kipimo, na kipimo sahihi cha maendeleo ya watu inapimwa by their standard of education, kutokana na kiwango cha elimu yao. Sikiliza sana nachokwambia, niliongelea hapo nyuma. Every individual has to perform his duty. Kila mmoja anatakiwa atekeleze wajibu wake. Man is mortal, binadamu tunapita tu hapa duniani, but his work is not, ila kazi yake itabakia, kwa maana kwamba kama umefanya kazi nzuri itabakia, lakini kama umefanya kazi mbaya yenye madhara itaendelea kuishi. Na kuachieni site, nendeni wenyewe mkaisearch bayut.com, 30 plus quotes by His Excellency Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, founding father of UAE. Nenda mkaitafute hii, mpitie hizi kauli, huenda zikakutieni ari, huenda zikatoa miongozo ya sisi kuchagua viongozi sahihi, na huenda zikawagusa hata viongozi wetu wa Afrika wakawa na maono kama haya. Kwa sababu ukiangalia maono haya na kauli hizi, alafu angalia na viongozi wetu wa Afrika na kauli zao za kila siku na malumbano yao ya kila siku, unabaki unasikitika, unaona kabisa hatufiki leo wala kesho, wala sio sisi wala watoto wetu wala wajukuu wetu. Ndo maana DJ Sma anasisitiza aina ya kiongozi ndo kila kitu, wala sio mfumo. Hawa hawajui demokrasia, hawajai kupiga kura, hamna cha bunge, hamna chochote. Ni kiongozi mmoja wenye malengo na amefanya vitu raia wake wamemkubali na wanamuunga mkono na wanampenda. Na pia kuna baadhi ya nchi zinahitaji autocracy, mfumo ambao kiongozi mmoja ndo ana maamuzi makubwa. Kuna nchi ambazo zinahitaji kiongozi ambaye yuko madhubuti sana, very strong. Demokrasia huwa hazifanyi kazi katika nchi hizi. Mfano ni Iraq. Wanaojua historia ya Iraq, ile nchi ni ngumu sana kuitawala. Kwa miaka ya karibuni Saddam ndo aliweza kuitawala ile nchi, na sisemi alikuwa perfect, ila aliweza kuitawala ile nchi ikawa na utulivu. Hata Trump amesema tulifanya makosa kumwondoa Saddam, na Trump kasema kwamba Iraq ilivyokuwa chini ya Saddam ni bora kuliko Iraq ya sasa hivi. Angalia hali ilivyo tangia wamtoe, haitawaliki, ni vita kula kukicha. Same kitu hicho hicho kwa Libya, vile vile kwa Somalia. Nchi nyingi za Middle East zinakuwa ni ngumu sana kutawala, zinahitaji viongozi ambao ni very strong. Demokrasia haifanyagi kazi kule. So mimi najali aina ya kiongozi na sio mfumo. Na nimesema aina ya kiongozi. Je, ni aina gani ya kiongozi anayefaa? Kwa maoni yangu DJ Sma, nimesummarize na nimegawa viongozi kwa aina mbili: kiongozi mtawala na kiongozi mlezi. Kiongozi mtawala ni kiongozi ambaye yeye anatawala kwa ujumla, anataka mambo yaende, anashughulikia mambo, utaratibu na vitu kama hivyo, ila anaiendesha, iwe ni kampuni, iwe ni nchi, iwe ni wizara, iwe ni biashara, anaiendesha kwa ujumla wake na kutoa maelekezo jinsi gani ya mambo yaende. Yaani kwake yeye, as long as mambo yanaenda fresh, he deals with the bare minimum. Muhimu mambo yaende. Sio mtu ambaye ana future, sio mtu ambaye ana mawazo ya mbali, sio mtu ambaye ana ambition ya kuitoa chochote ambacho anakitawala kutoka sehemu nyingine kiende sehemu nyingine. Yeye hajali individuals, hajali mtu mmoja mmoja, wala hajali kuimprove mtu mmoja mmoja, wala hajali huku chini mambo yanaendaje na wale watu ambao wanasababisha mambo yaende wako katika hali gani. Yeye as long as mambo yanaenda fresh. Kiongozi mtawala, hawa ndio wale waliojaa. Ni viongozi ambao wanatawala, wapo wanatekeleza majukumu yao, ila hawana dira ya muda mrefu. Wanakaa muda wao mpaka uishe au watakapotoka kwa njia moja au nyingine. Wanaweza wakawa sio viongozi wabaya, ila mchango wao kwenye taifa zao, hususan kwenye raia wao, mchango wao ni hafifu sana. Kiongozi mlezi ndo ninayemkubali mimi DJ Sma. Huyu ni kiongozi ambaye anawalea kiakili, na kifikra raia wake. Hata nchi iwe na maendeleo kiasi gani na miundombinu kiasi gani, kama raia wake hawana upeo na kufunguka kifikira, watabaki kuwa watumwa na kutumika. Kama alivyosema kiongozi na founder wa Dubai, the real asset of any advanced nation is its people, kwamba rasilimali kuu ya taifa lolote linaloendelea ni watu wake, especially the educated ones, mahususan wale walioelimika. And the prosperity na maendeleo and success na mafanikio of the people are measured by the standard of the education, vinapimwa kutokana na kiwango cha elimu vya watu wao. Kwa hiyo kiongozi mlezi anawekeza kwa watu wake, anawekeza kuwafungua kifikra, kielimu. Bila hivi vitu kama nilivyosema, ni viongozi walezi tu ambao wana maono ya mbali, ambao wanawekeza kwenye raia wao. Ukiona kiongozi hawekezi kwenye raia wao, kuwafungua kiakili, kuwafungua kielimu na kuwajenga kifikra, ujue ni kiongozi mtawala na faida yake kwenye nchi yake ni ndogo. Sio kwamba lazima atakuwa na hasara, lakini faida yake ni ndogo mno. Kiongozi mlezi huyu ni kiongozi ambaye huwalea raia wake na kuwafahamisha mambo yalivyo, yanavyotakiwa kuwa na njia sahihi ya kufikia yale mambo. Tofauti na kiongozi mtawala, yeye anafanya tu maamuzi na anatoa amri. Viongozi hawa ambao ni viongozi watawala huwa hawakumbukwi. Muda wao ukipita na wao wamepita, huwa hawaendelei kuishi. Mfano wa viongozi walezi ilikuwa ni Nyerere. Alikuwa ni mlezi, alikuwa anatuelewesha mambo na kutufungua akili. Ndo maana mpaka leo hii anaishi kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla. Ametupa miongozo mingi juu ya viongozi, aina ya uongozi, juu ya rasilimali, juu ya uchumi na mambo mengine mengi ambayo mpaka leo hii anaishi na tunayakumbuka hata baada ya kufa miaka mingi. Moja ya kauli zake maarufu, Mwanafuse, sikia kauli ya mtu ambaye ana busara na maono na analiangalia jambo kwa undani. Msikilize Nyerere anavyosema, democracy is not a bottle of Coca-Cola. Anasema demokrasia sio chupa ya Coca-Cola which you can import, ambayo unaweza ukaagiza kutoka nje ikaja ndani. Democracy should develop according to that particular country. Demokrasia inatakiwa itengenezwe na ikuzwe kutokana na hiyo nchi husika. Na ndio maana mimi hapo nyuma nilisema siamini kwa mfumo mmoja ambao unatakiwa utumike kote. Sasa hivi tukiangalia tunakuja kugundua kwamba haya maneno aliyosema miaka ile kwamba alikuwa sahihi. Kina Mandela, Sankara, Kenyatta, Sekou Toure, Mugabe, Gaddafi na wengine wengi, hawa walikuwa ni viongozi walezi. Ndio maana mpaka leo hii wanaishi miaka mingi baada ya kufariki. Naomba niishie hapa. Nini maoni yako Mwanafuse? Sisi kama raia tuna wajibu wa kuchagua viongozi sahihi. Tushadanganywa na kuchezewa vya kutosha. Tuwe na mwongozo wa kutengeneza vizazi vijavyo vya viongozi sahihi. Nimeifanya kwa kugusia pointi baadhi ya mambo niliyoona ni ya muhimu, ila pia nitatafuta baadhi ya wabobezi tuliongelee hili kwa pamoja kwa ajili ya faida za Waafrika, ili kuepusha ukoloni wa kifikra na kulazimishiwa mifumo ya uongozi ambayo haina faida wala haifanyi kazi kwetu, na tuwe na upeo wa kutafuta viongozi sahihi ili tuweze kusonga mbele, kujitoa kwenye ukoloni wa kiuchumi, kielimu na wa kifikira ili tujikomboe. Tukutane kwenye group la WhatsApp tujadiliane zaidi. Naomba ieleweke, hii namba sio ya kupiga, ni ya WhatsApp tu. Ukipiga au kutuma SMS haitojibiwa. Jiunge kwenye group au tuma WhatsApp message. Wanafuse, as usual, mimi I really appreciate, nashukuru sana mchango wenu na tip zenu na support yenu inanitia sana motisha. Na hii msishangae, naomba nikwambieni, Blog zote especially za nje, podcast zote za watu ambao wanafanya kama mimi, wote ukifuatilia wa nje, akimaliza anakwambia hii hapa namba au PayPal au chochote, changia chochote kusupport. Na hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha mazingira na miundombinu inaboreshwa, tuendelee kupeana elimu kwenye Fuse, kwa sababu inaniwezesha. Kama nilivyosema before, nilikuwa nahitaji studio mic ambayo ina uwezo zaidi. Hapa ninavyoongea na nyinyi, naongea na nyinyi kutumia studio mic aina ya Rode NT. Ni mic ya kisasa na yenye uwezo mzuri sana. Hii imefanikishwa na Mwanafuse ambaye yuko Australia, asingependa kutajwa jina, lakini kahakikisha kwamba swala la studio mic imekuwa sorted. Kwa hiyo nashukuru Mungu, upande wa studio mic tumemaliza. Hatua inayofuatia ndio ile ambayo nilikwambieni, ambayo hii ni wireless mic ambayo ni portable. Nina mpango wa kuanzisha kitu kinaitwa Fuse Go. Fuse Go nitakuwa na uwezo wa kurekodi au kufanya makala popote na muda wote inapotokea breaking news. So moja ya vitu ambavyo vinahitajika ni hiyo mic, kwa sababu itakuwa ni wireless, itaniwezesha popote inapotokea na rekodi and naitoa faster breaking news, natoa uchambuzi wangu, then nitakaporudi nyumbani nitafanya kwa undani zaidi nikitumia studio mic. So ndio maana nikasema wana Fuse wakijitokea watu 1000 tu ambao ni wana Fuse wakaamua kwa moyo wao kuchangia buku buku, then tutafikia malengo. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika, and actually ni vitu kama vitatu vinne, kwa sababu ikipatikana hiyo mic hiyo, ipatikana na simu nzuri ambayo ina uwezo, itaniwezesha hata kurekodi videos ya makala ya video, and the last thing ni laptop. Lakini tunaenda hatua kwa hatua, tulipoanzia mpaka sasa hivi tumepiga hatua. So namshukuru sana mdau ambaye changia all the way from Australia. And just imagine mtu yuko Australia kahakikisha mic zimefika mpaka huku katika nchi ambazo ziko mbali kabisa na ni gharama kutuma, ni mtu wa Australia. Kwa hiyo kutoa ni moyo. Na nitoe shukrani kwa wote ambao wamechangia katika vitu ambavyo vimenitia sana faraja. Kuna mchungaji ambaye yuko Arusha amechangia na nimefarijika sana, kwa sababu mimi kama mnavyofahamu wana Fuse, mimi sinaga udini, mimi nafahamika na iko wazi kwamba ni Muislamu. Siku zote nakuwa niko fair, nikiongelea jambo kwenye Biblia nitaongea na kwenye Quran, nikiongea na kwenye Quran nitaongea na kwenye Biblia, niko very fair. Kwa hiyo mchungaji alivyojitolea na yeye akachangia katika hilo swala la mic, imenipa faraja sana kwamba kuna watu ambao wanauelewa, na mchungaji na maana ni mtu ambaye anaijua dini. Kwa hiyo angiona kwamba kwa njia yoyote kwamba ninaweka udini au navutia upande mmoja, angeshajua. Alafu hii pia naomba nikwambieni kitu kimoja. Unajua watu tunatofautiana maono. Mimi mara nyingi sana nitaongea jambo kwa nia ya kutoa elimu, na hii naomba niweke wazi, hata akitokea hajachangia mtu hata mmoja, nitafanya kazi, I'll work with what I have, nitafanya kazi kwa nilicho nacho mpaka pale Mungu kwa njia zake mwenyewe atakapoamua kufungua mambo, kwa sababu ukitoa elimu ni sadaka nzuri sana, Mungu akiipokea. Alafu hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kuishi. Hata leo nikidondoka, kesho na kesho kutwa, kama kuna mtu hata mmoja kafaidika, imekuwa ni kitu ambacho kina faida katika maisha yake na Mungu amekipokea, kinakuwa kina faida kwangu. Kwa hiyo inaposomwa neno la Biblia kwenye Biblia na mtu kama umechangia, ina maana ile neno la Biblia likimfaidisha mtu na wewe unapata thawabu. Inaposomwa aya kwenye Qur'an na hawa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akafaidika nalo, ujue na wewe umepata thawabu. So watu wanaangalia katika njia tofauti, na nimefarijika sana kwa mchungaji, na wapo watu wengine ambao wamechangia, nashukuru sana. Ila narudi pale pale, lengo sio michango, ila michango inasaidia. Wanakwambia with great help comes great success. Ukiwa kuna msaada mkubwa, mafanikio makubwa yanapatikana. Kwa hiyo leo hii nikija at the end of the day, swala la mic tushamaliza. Watu ambao tumeanza nao Fuse wanaelewa. Nilianza mimi nilikuwa na rekodi, nakaa chini pale naweka simu na tega na narekodi. So mpaka leo hii kufikia kwamba tuna studio mic na tunaweza tunapiga hatua, then ni hatua nzuri. Kwa hiyo wana Fuse, asanteni sana, one love. Namba hii hapo, kila ambaye ana wepesi, kiwango cha chini ni chochote, unaweza ukachangia chochote. Wapo watu ambao wasingependa kutajwa, mtu ambaye amechangia 50,000, ambaye kuna watu wamechangia $50, kuna watu ambao wamechangia 30,000, wengi, lakini hawajanipa go ahead ya kuwataja, kwa hiyo siwezi kuwataja. Fuse, tuendelee kupeana elimu. Tukutane kwenye comment section au tukutane kwenye WhatsApp group.
It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.